Sekta binafsi, viongozi wengine wote wa ngazi zote na wananchi, ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wanafunzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kutumia nafasi hii kuweza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha sote na kutujalia kuwa na afya njema na kuweza kuifikia siku hii ya leo. Ndugu zangu, nipende kuwafikishia salamu tele kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiyo kiongozi na kinara namba moja katika kukuza na kuendeleza sekta ya utalii nchini kwetu, ambapo mmeshuhudia namna ambavyo amekuwa akiendelea kutangaza vivutio vya utalii, lakini vile vile kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo nchini kupitia kampeni yake ya Tanzania The Royal Tour ambayo inaendelea kututangaza nchini kwetu, lakini vile vile kuitangaza nchi yetu duniani kote. Anawasalimu sana, tafadhali tuendelee kumuunga mkono katika jitihada mbalimbali za kukuza na kuendeleza sekta yetu ya utalii. Nipende pia kuchukua nafasi hii kuishukuru sana mikoa 10 inayounda ukanda wa utalii wa kusini, ikiwemo mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mtwara na Lindi, Morogoro, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Ninawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kuratibu maonyesho haya ya utalii ya Karibu Kusini. Hongereni sana. Kwa ndugu zangu, mtakubaliana nami, sekta hii inayo mchango mkubwa sana. Ni muhimu tuendelee kuienzi, ni muhimu tuendelee kuilinda, ni muhimu na sisi kwa pamoja tuendelee kushiriki ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuchachua sekta hii ili iweze kuwa na mchango mkubwa zaidi kama ambavyo tumejiwekea malengo kupitia mpango wetu wa maendeleo wa taifa, lakini vile vile kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwa mwaka wa fedha uliopita, mwaka 2022-2023, sekta ya utalii iliweza kuvunja rekodi ambapo iliweza kupata ongezeko ambalo halijawahi kutokea nchini mwetu. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka jana, mwaka 2022-2023 tuliweza kupata takriban watalii 1,638,850 ambao waliweza kuliingizia taifa letu jumla ya takriban shilingi bilioni 522.7, na hii ikilinganishwa na mwaka 2021-2022 ambapo tuliweza kupata mapato ya takriban shilingi bilioni 290.4. Kwa mtaweza kuona ni kwa namna gani tumeweza kupata zaidi ya ongezeko la asilimia 45.9 ya watalii, lakini vile vile kwa upande wa mapato tumeweza kuongeza zaidi ya asilimia 80 katika mapato yetu kwa mujibu wa mapato ya 2022-2023. Mama Samia oye! Utalii oye! Nyanda za Juu Kusini oye! Ndugu zangu wageni waalikwa, mikoa yetu ya kusini imebarikiwa sana kwa kuwa na vivutio vingi na vya kipekee kabisa, haswa hifadhi yetu ya taifa ya Mwalimu Nyerere ambayo ni kubwa kuliko zote hapa nchini na Afrika, ambayo ina takriban kilomita za mraba zaidi ya 30,000. Lakini pia tunayo hifadhi yetu ya taifa ya Ruaha, tunayo hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi, Udzungwa, Kitulo pamoja na Katavi. Lakini pia tunayo mapori yetu ya akiba kama vile Mpanga, Kipengere, tunayo pia pori letu la akiba la Selous, maeneo ya fukwe kama vile fukwe za bahari ya Hindi zoko Lindi na Mtwara, lakini vile vile fukwe zilizoko Ziwa Nyasa pamoja na Ziwa Tanganyika, maeneo yetu ya hifadhi za msitu asilia kama vile Ziwa Ngosi, hifadhi yetu ya asili ya Kilombero, maporomoko ya maji kama vile maporomoko ya Kalambo ambayo haya yanafahamika kwa kuwa ni maporomoko marefu kabisa Afrika.
Mengine ya kihistoria kama mkuu wa mkoa alivyoyataja, maeneo ya Kimondo kule Songwe, makumbusho yetu ya Mkwawa, magofu ya kale ya Kilwa Kisiwani, lakini vile vile Songo Mnara, pamoja na utalii wa utamaduni kama vile mila na desturi. Lakini vile vile serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kujenga barabara zinazoelekea pia katika vivutio vya utalii, ikiwemo kukamilisha ujenzi wa barabara ya Njombe Makete kwa kiwango cha lami ambayo ina urefu wa takriban kilomita 109, ambapo Makete wote tunatambua tunayo hifadhi yetu nzuri kabisa na bora ya taifa ya Kitulo. Lakini vile vile serikali yenu imeendelea pia kufanya ukarabati wa barabara yenye urefu wa kilomita 16 inayoelekea katika maporomoko ya Kalambo, lakini pia tumeweza kujenga ngazi kwa ajili ya kushuka chini katika kuelekea katika maporomoko hayo ya Kalambo. Lakini pia kama serikali tumeweza kutenga fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kiwango cha lami kwa barabara ya Iringa kwenda hifadhi ya taifa ya Ruaha ambayo itakuwa na urefu wa kilomita takriban 104. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia?